Nimesikia swali lenu kwa sababu unajua waandishi wasikilizeni. Unajua unapoweza swali sio la mtego lenye maana ambayo tofauti. Naomba tuwasaidie vizuri tu tujibu kinachoonekana. Kwanza namba moja, mimi ni mchungaji wa taifa. Ni nabii. Nimepata vizuri na hivi karibuni tumeshuhudia vikao vya baraza la maaskofu. Umeelewa? Wakipingana huduma zetu sisi mtume na manabii. Umepata vizuri? Wakipingana kwa mambo ambayo wamesoma maandiko wakaelewa kila kitu, lakini baadaye wakaongea vitu ambavyo havipo kabisa. Naomba niseme jambo la msingi. Namba moja ya huduma hii kufungiwa na taratibu za maneno, kwanza ni wivu wa kihuduma. Wivu wa nini? Wa kihuduma. Ili mambo lijulikane. Wivu wa kihuduma. Mtumishi wa Mungu Nabii Kiboko Wachawi, naona namna ambavyo Mungu amempa spidi ya juu kuweka mambo sawa. Mimi nimeambatana naye, nimeenda Arusha, hata hapa pia nimeshuhudia huduma anazozifanya na namna watu wanavyobarikiwa. Akiingia popote pale ni kama vile kunguru wameona mzoga, wanakimbilia pale kwa sababu ya chakula. Umeelewa?
Yesu Kristo alizungumza hivi, wanapokutanika tai kuna mzoga. Umeelewa vizuri? Sasa namba moja, kwenye ile barua ya msajili tumeona wanasema kwamba sababu kutoza watu fedha, kiwango cha fedha, kwamba ni tofauti ya nini ya utaratibu wa Kristo. Nafikiri hilo andiko hawajalipambanua vizuri. Niseme wazi, kuna wakati Mungu anamwambia Ibrahimu, niletee ng'ombe wa miaka 3. Anataja sadaka ambayo itaweza kumchomoa mtu kwenye matatizo, kwenye mateso. Na mara nyingi nabii Kiboko Wachawi alikuwa anaongea na watu wote hapa bila gharama yoyote ile, bila gharama. Sasa mtumishi wa Mungu, hebu fikiria, anasimama, akisimama madhabahuni, anasimama saa 12 alfajiri, anaenda mpaka saa 9, saa 12 jioni. Lazima awe na muda kufanyaje, wa kupumzika. Sasa ukitaka kumuona nje ya muda wake, akaweka utaratibu huo ili si watoto wamuone kwa muda huo. Sijui tumeelewana? Si tumeelewana? Tusidanganyike. Wako viongozi wa dini Tanzania hapa hapa wanafanya hivyo hivyo, na tunawajua kwa majina. Kama mnataka kuwataja, tutawataja wote. Nisikilize. Wapo radio sikomaria sana kwa sababu naelewa. Melazuli, mimi naelewa. Hakuna sasa nielewa. Kwa jambo la msingi ni kwamba sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuisii serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan waangalie upya jambo hili, kwa sababu hii ni huduma, na kama waliona kuna mapungufu yoyote, hakuna mzazi asiyeweza kutoa onyo. Number 1, wangemuita na kumwonya, si ndio jamani? Kwa sababu hata kwa Mungu tunapokosea Mungu atuonya. Anasema hivi, mtoto ampendaye Mungu humrudia. Namba 2, ndani ya serikali. Ndio maana kuna sekta ya utumishi. Mtumishi wa serikali akikosea anaonywa. Umeelewa? Haadhibiwi moja kwa moja. Lazima aonywe. Kuna mara moja, kuna mara mbili, mara tatu. Lakini huyu nabii ameonywa wapi?
Hajaonywa. Moja kwa moja.
Ndugu zangu, ninaomba tuombe jambo la msingi ili jambo tuweke sawa. Narudia tena, na hakuna mtu anayelazimishwa kwenda kumwona ofisini. Kila mtu shida yake inamfanya fanyaje aende shida yake. Kuna mifano mingi nitatoa hapo baadaye. Kuna baadhi ya maaskofu walianzisha taasisi mbalimbali fulani fulani hivi, watu wakatoa hela zao nyingi zikaingia mtini, tunazijua, tuna rekodi. Lakini huyu mtu wa Mungu yeye alijipambanua, aliweka wazi, hakusema ni sadaka fulani. Hili kanisa halijengwi kwa maombi, linajengwa kwa gharama ya fedha. Kwa gharama nini? Na hii kazi ni ya Kristo, si ya kiboko wachawi.
Yeye ni mtumwa wa Yesu. Tumeelewa? Kiboko wa chawi, yeye ni mtumishi wa Mungu. Lakini kama ana madhaifu mmeyaona, alipaswa afanyaje? Haitwa aonywe. Wafu kiangalia ni mtu mwenye mke na watoto wote ni wa Tanzania. Mke wake ni Tanzania na wako hapo hapa. Sasa mnapomfukuza Tanzania aende wapi? Familia yake je? Na atakailea? Basi niombe pia kama kuna kitengo cha kulea familia yake pia, kama ni ustawi wa jamii, basi watuambie wailea familia yake pia wailisha kwenda kuihudumia. Lakini kuna watu wanatoka nchi mbalimbali hapa. Kuna watu wanatoka mikoa mbalimbali hapa kuhitaji msaada. Na nimesikia maneno kadha wa kadha wamezungumza watu mbalimbali pia wakimeshen na mchungaji wa taifa. Narudia tena, mimi ni mchungaji wa taifa. Popote pale naenda. Sifungwi na mtu. Mimi ni mchungaji wa taifa, popote naenda. Na mimi niombe jambo hili msihusishe, ndugu zangu wapendwa, jambo hili isihusishwe serikali kwa namna moja namna nyingine, yaani kwa moja kwa moja. Hii iliyofanya ni taasisi, yamkini msajili hakueleweshwa vizuri, akachukua maamuzi aliyochukua. Ninayo imani waziri wa mambo ya ndani, tuna imani na wewe, sababu ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais. Ninakumbuka mwaka 2015 kuna maaskofu waliandika waraka wa kuipinga serikali na kushawishi wananchi mambo yasiyofaa kwa habari ya serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa hayati Pombe Magufuli. Nashukuru Mungu sana, msajili wa kipindi kile yule mama msajili, maaskofu wale akawaandikia barua ya kujieleza, bana, kuna moja mbili tatu nini, hebu mjieleze. Kipindi hicho waziri wa mambo ya ndani alikuwa Mwigulu Nchemba, alitoa barua kwanza ya onyo akitaka maaskofu 22 wajieleze juu ya waraka wao. Si mnakumbuka waandishi wa habari? Sasa huyu amepewa onyo na nani? Amejieleza wapi? Mimi niombe, inawezekana kweli serikali labda kuna mambo imeona kama serikali, kama msajili, basi watu weke bayana kama kuna behind zaidi ya hayo, watu waambie tujue, si ndio jamani? Kama kuna behind, kuna kitu nyuma, labda kina madhara kwa taifa hili, watu waambie. Ndio. Na sisi tuchukue tahadhari, tuunge mkono, tujue kweli hapa serikali imefanya kazi nzuri. Hili jambo naomba niseme tena, mimi ni mchungaji wa taifa, ni Nabii Mikaya, mchungaji wa taifa, nabii. Narudia tena, msikate jina langu, naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo, ni mtumishi wa Mungu kwenye nchi hii. Naomba niseme jambo la msingi, wananchi wote hawa ni waumini. Sisi kama watumishi, kama manabii, kanisa limejengwa kwenye misingi ya kitume na kinabii, sio chini ya askofu, chini ya nani? Mitume na manabii. Hatuongozi kuhudumia watu kupokea mapokeo ya maaskofu tuhubiri hiki. Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza. Kwa kama ni chumvi tutatumia, maji tutatumia, mafuta tutatumia, kwa sababu Yesu alitutumia. Mimi niombe tena, niombe serikali, Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hawa ni watu wako, ni wananchi wako, wana imani na wewe na serikali yako, na kwenye kanisa hili hajawahi kutokea muumini yoyote au kiongozi yoyote akawa na maneno siyofaa juu ya utendaji wa serikali. Maana imeandikwa tutii mamlaka. Sisi ni watu ambao tunaheshimu serikali. Naomba niwaambie Watanzania, ndio maana Mheshimiwa Rais alivyomteua Mheshimiwa Waziri Masauni, sio Masauni, ambaye ndio waziri wa mambo ya ndani, ni waziri mwenye hekima, ni waziri mwenye busara, mwenye kwa hata alipoulizwa pale hakuongea shiti, sababu anaelewa kwamba kuna hatua ya kwanza na pili. Na kanisa kama kanisa tumechukua hatua za maandalizi ya kukata rufaa kwa Mheshimiwa Waziri. Hivi suni tu tunatarajia kuwasilisha rufaa kwa Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani, kwa sababu hii ni taasisi ya kidini. Hii ni taasisi ya kidini ambayo pia iko ndani ya usajili kisheria kabisa.
Kwa hiyo niombe, ndio maana barua ya msajili iliandika hivi, sikiliza, ikasema na hatua zingine za kisheria zitafanyaje, zitafuata. Sasa badala ya hatua kufuata, tunaona tu, tunasikia tu mtumishi wa Mungu tayari yupo Kongo. Ameendaje, amepaaje, sababu zipi, taarifa zipi, hatuelewi. Kwa hiyo jambo la msingi, mimi kama mchungaji wa taifa sipingani na maamuzi ya msajili. Inawezekana kuna mambo mengine ambayo ameelezwa sasa tuyajui. Umeelewa? Sasa tunahitaji tujue ukweli ili kama hawa watu wanapotea nao waelewe na vielelezo vionekane. Kama mchungaji Mashimo tunapotea tujue. Lakini swala la mtu kutoa shilingi 500,000 kumwona mtumishi wa Mungu, wangapi wanachukua mamilioni ya fedha? Tumeelewana? Kuna swali jingine?
Sawa, sasa umesema mchungaji wa taifa, si ndio?
Mchungaji wa taifa ndio.
Sawa. Wito wako ni upi sasa kwa kipindi hiki kwa waumini wa kwake Kiboko ya Wachawi?
Nashukuru sana Mungu, ndio maana hamjaona muumini hata mmoja akirusha lawama kwa serikali wala kwa mheshimiwa rais wala kwa wizara ya mambo ya ndani wala kwa waziri, kwa sababu hii kuu moja. Namba moja, wana akili, wana ufahamu, wanajua namna ya kutii mamlaka iliyo kuu na wana imani na serikali. Hata hili ni upepo tu, sababu hata Yesu Kristo aliyapitia haya kama mtumishi wa Mungu alivyozungumza. Wako mitume na manabii wameyapitia haya. Kwa hiyo hata kiboko wachawi aliyoyapitia ni moja ya tanuru ya Mungu kumwongeza viwango. Semeni amina, waandishi wa habari.
Amina.
Kwa sisi tuna imani kwamba tuna imani na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ya kwamba itatupokea, waziri atatupokea, atatusikiliza na itaeleweka tu vizuri. Kwa niombe sana Mama Samia Suluhu Hassan, Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akuthibitishe. Tunakutakia mitano mingine tena.
Sawa.
Yes.
Mimi nafikiri umeeleweka.
Asante sana.
Tunaweza tukapata.